Msimamo wa Nyerere, msimamo wa Nyerere ni kipaji cha Mwenyezi Mungu Baba, kapewa tangia tumboni kabla hajazaliwa.
Nchi zetu tulipoungana, Zanzibar na Tanganyika, tumekubaliana tuungane, na wakati huo mimi jitihada yangu ilikuwa ni kushawishi nchi za Afrika Mashariki zote, Kenya, Uganda na Tanganyika na Zanzibar, tuungane tuwe nchi moja. Siku hizo jitihada zangu ni hizo. Kwa hiyo wakati yanafanyika mapinduzi ya Zanzibar, nilikuwa nimo kati kati ya mazungumzo na Kenyatta na Obote juu ya kuona kama nchi zetu zinaweza zikaungana zikawa nchi moja. Ni tangu kabla ya uhuru wa Tanzania, Tanganyika kupatikana mpaka leo. Naamini basi historia imetufikisha hapa tulipo leo. Najiita Mtanganyika. I would prefer to call myself an African, kama Afrika ingekuwa yote iko pamoja, au angalau an East African. Lakini hii kugawana vipande hivi tangu zamani, I don't believe it. Na sasa mnakazana, mnataka kugawana zaidi hata kile ambacho tumekifanya kikubwa pamoja. Nataka. I've never believed in this. So nilikuwa nafanya jitihada ya kuona kama nchi zetu zinaweza kuungana, nchi za East Africa zikaweza kuungana. Wakuria wa Mara pale na Wakuria wa Kenya ni wale wale, Wamasai wa Tanganyika na Wamasai wa Kenya ni wale wale, Wahaya wale na majirani zao wa Uganda ni wale wale. Basi nifiki angalau sisi ambao tumekuwa chini ya himaya ya Kiingereza, angalau sisi hao tuliokuwa chini ya himaya ya Kiingereza tungeweza tukakazana, tukawa nchi moja. Nilikuwa sitaki urais, nilikuwa naogopa urais. Nilikuwa na ambition yangu kwamba tukipata tukiziunganisha nchi zetu hizi nitafurahi sana. Matumaini yangu ilikuwa ni kwamba tutampata Kenyatta, yuko mzee yule mtu mzima na hivi, tutampata Kenyatta atakuwa rais wetu. Matumaini yangu kumwomba kama ataniteua, maana madhali na mimi nilikuwa rais hapa, naweza nikamwomba kama ataniteua kuwa permanent representative wa East African Federation katika United Nations. Kabisa kabisa, nawaambieni kwa dhati kabisa, hiyo ndio ilikuwa ambition yangu. Ambition yangu. Lakini ngoja sijamaliza. Lakini haikuwezekana. Sasa Zanzibar inafanya mapinduzi, tuko katika hali hiyo, tunazungumza bado, tumo katika mazungumzo. Sasa Karume aliposema alipokubali, maana nilichomwambia Karume ni kwamba tazama Karume, hivi sasa hivi nimo na mazungumzo, nimemwambia Obote, nimemwambia Kenyatta kwamba wao watakapokuwa tayari kuungana, sisi tuko tayari. Sasa na wewe nakwambia kwamba mtakapokuwa tayari kuungana, sisi tuko tayari. Karume akaniambia hivi hivi. Maana yake nini kuniambia nitakapokuwa tayari? Niko tayari sasa hivi. Waite watu wa magazeti waambie sasa hivi niko tayari. Ndio. Na naendelea kusema, bila yeye ingekuwa hakuna Tanzania. I'm telling you the truth. Ndio. Kama si yeye hakuna Tanzania. Si wale wengine walikataa. Si niliwaambia kwa nia hiyo hiyo moja. Na wakataa. So hakuna East African Federation. Lakini yeye nimemwambia ameitika hivyo hivyo. Maana yake nini kuniambia nitakapokuwa tayari? Niko tayari sasa hivi, waite watu magazeti. Na wewe ndio rais. Ndio. Ndio. Na Karume akitaka serikali moja. Sasa mimi nikasema ilikuwa matamko yale tuyafanye tarehe 17 Machi. Hatukuweza. Kwa sababu naogopa mimi muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Nauogopa kabisa. Kwa sababu ya hali yenyewe 312,000 na milioni 12. Naogopa kabisa. Naona afadhali niendelee na mazungumzo haya. Maana ilikuwa wakati mwingine tunafikiria yako karibu kabisa kabisa. Safari moja tumekwenda Nairobi tukadhani siku hiyo tuna draft hasa tutatoa communique ya kuunganika. Kwa yako karibu lakini. Basi nataka tusubiri kusudi tutakapotoa tamko la muungano, si ya Tanganyika na Zanzibar, lakini ya East Africa, angalau labda nchi mbili, nchi nyingine katika hizo, hasa Kenya, kwa sababu Kenya ndio mimi niliona ni key katika jambo hili. Haikuwezekana. Ilipowezekana ndipo tumetamka later na muungano tukafanya tarehe 26 Aprili. Sasa tumezungumza, kwa hiyo ilikuwa tuzungumze katiba yetu itakuwaje. Na hili ni jambo mimi nataka mlielewe kabisa kabisa kama lilivyokuwa, na nimeona ya federation. Tungefanya hivyo bila matatizo. Kama ingekuwa hata ni serikali tatu, Tanganyika Kenya au Tanganyika Uganda na Zanzibar. Tumeunda shirikisho hili. Bado tungekuwa na serikali nne. Tungekuwa na serikali nne. Ingekuwa serikali ya Kenya na Uganda na Tanganyika, Kenya na Tanganyika na Zanzibar na ya Muungano. Isingekuwa matatizo. Kiko ni ordinary federation tu, serikali tatu zile za kila state alafu ya federation. Ingekuwa hakuna matatizo. Kama ingekuwa ni Tanganyika na Kenya tunaungana sisi wawili tu, hao wakubwa wote wakubwa, tungekuwa na serikali tatu: serikali ya Kenya, serikali ya Tanganyika, serikali ya federation, bila matatizo. Mimi nisingeyaona. Lakini kinachounganika ni Tanganyika, the biggest of the four, na Zanzibar the smallest, ndizo zinazoungana. Sasa tuwe na serikali ngapi? Karume, nataka muielewe. Karume alitaka moja moja, full stop. Tunaungana, wewe ndio rais, full stop. Sasa tutengeneze mambo. Mambo yaliyobaki ni ya kutengeneza taifa. Ndio. Mimi naogopa kabisa idea ya serikali moja ya Tanganyika na Zanzibar. Zanzibar ina watu 300,000. Mkoa wa Mwanza wakati ule sijui una watu wangapi, sijui milioni na zaidi. Milioni na zaidi wakati ule. Sasa really Tanganyika inaungana na Zanzibar, alafu mnakuwa na serikali moja. Nitamwambia nani? Hata ningefanyaje, nitamwambia nani kwamba mimi ni shabaha yangu sikumeza, ni kwamba nataka Tanganyika imeze Zanzibar? Itaonekana tu memeza tena ka Zanzibar kamegeuka kamekuwa kamkoa kadogo hivi, wala si sawa sawa na mkoa wa kawaida. Nikakataa mimi nikakataa idea ya serikali moja. Kwa nini? Kwa sababu itaonekana kwamba Tanganyika inaimeza Unguja, inaimeza Zanzibar. Nikakataa. Sasa kilichobaki ni kufikiria tufanye nini. Kilichobaki tufanye federation. Tufanye federation. Tuwe na serikali ya Tanganyika, serikali ya Zanzibar na serikali ya federation. Lakini matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba utakuwa una serikali ya watu 300,000. Una serikali ya watu milioni 12. Alafu na serikali ya watu milioni 12 na 300,000. Gharama zake zitatoka wapi? Gharama zake zitabebwa na Watanganyika na Watanzania hao, lakini ni milioni 12 zaidi ndio watakaozibeba. Hawa watabeba uzito wa serikali mbili zote zinafanana. Sasa hasa cha mno nini? Mbebe mzigo wote huo. Mnachokitaka ni nini? Kwa sababu mnachotaka hasa ni ku safeguard position ya Zanzibar isionekane kwamba imemezwa na Tanganyika. Lakini hamtaki ku safeguard position ya Tanganyika isionekane kwamba imemezwa na Zanzibar. Ingawa ninapolieleza sasa hivi wanasema mbona imemezwa sasa, ambayo ni maneno ya kijinga tu, maneno ya ghadhabu, maneno ya ghadhabu na hivi. So hicho ndicho mnachotaka. Sasa kama hiyo ndio maana yake, tufanye federation zote zinavyofanya. Federation zote zinavyofanya, federation zinavyofanya ni kwamba mnachukua mambo fulani, kama nchi mbili zinaungana au tatu zinaungana, mambo fulani mnayaita ya muungano, mambo mengine mnasema hayo si ya muungano. Ya muungano ni yale ambayo mnayaona bila hayo kuwekwa pamoja nchi hizo hazijaungana. Bila. Kwa hiyo mambo ya foreign affairs haya ya OIC haya, mambo ya ulinzi, mambo ya usalama, si lazima mambo ya polisi, si lazima. Na Karume nilimwambia hivyo hivyo, si lazima mambo ya polisi. Zanzibar wakipenda wanaweza kuwa na polisi. Karume akasema, ala, tuna commander in chief mmoja tu bwana, hatuwezi kuwa na commander in chief wawili. Karume huyo. Ndio. Ndio. So yako mambo yale ambayo ni ya lazima, bila kuyaweka pamoja nchi hizo hazijaungana, basi mnayaweka pamoja. Yale yasiyokuwa ya lazima kila nchi inayaongoza yake. Sasa tungefanya hivyo kama tungekuwa na federation ya kawaida tu, mambo hayo Zanzibar yangekuwa yanaongozwa na serikali ya Zanzibar inaongoza hayo yasiyokuwa ya muungano, na ya Tanganyika inaendesha hayo yasiyokuwa ya muungano, na iko ya federation inayaongoza hayo ambayo ni ya pamoja. Tukasema basi tufanye hivyo kwa namna ya federation, tuseme mambo fulani ni ya muungano, mambo fulani si ya muungano. Yale yasiyokuwa ya muungano kwa upande wa Zanzibari yaendeshwe na serikali Separate serikali ya Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar ila identity yao, historical identity yao itaonekana na kwamba intention ni kuungana, intention si mkubwa kummeza mdogo, intention ni kuungana tu, basi watakuwa na serikali yao. Haya yaliyobaki ya Tanganyika, yaliyobaki yote pamoja na yale ambayo kama tungekuwa na serikali moja yangeongozwa, tungekuwa na serikali ya Tanganyika ingeyaongoza, haya yote yaongozwe na serikali ya muungano. Basi ndivyo tulivyofanya, ndio katiba hii tulionayo sasa hivi. Sasa kwa mujibu wa katiba hiyo ni kweli kwamba unaweza kabisa ukasema mimi au Rais Mwinyi akasema kwamba Mzanzibari atachaguliwa kuingia katika yale ambayo ashike wadhifa katika mambo ambayo ni ya muungano. Katika mambo ambayo si ya muungano utachagua Watanganyika tu. Unaweza kufanya. Na ukifanya hivyo hulaumiwi, usingelaumiwa kwamba unafanya hivyo, usingelaumiwa.